Jina la Bwana libarikiwe. Miezi 2 iliyopita mpaka kufika tarehe 1 kulikuwa terme moja, kuvuka, kuvuka, kuvuka dunia nzima. Mikutano iliweza kukusanyika, watumishi waliweza kuandaa mafundisho na kwetu tulikuwa nayo. Lakini ninachotaka nikwambie, haiko waliookoka tu ndo walivuka 2025. Inawezekana waliokuwa kwenye mkesha wa kupokea mwaka mpya wanazidiwa na wenye walikuwa kuma night club. Yesu alipokuwa anataka kuwaacha wanafunzi wake, aliwaambia ninawaacha, lakini akaacha anawaambia kwamba kuna wengine ninawaacha katikati yao wanaitwa umbwa mwitu. Kwa hiyo hakuacha Wakristo, hakuacha wenyewe alichagua tu. Kwa hiyo 2025 tumevuka na wengi. Lakini Yesu kuna kitu alichowaambia, ingawa mwewe mko katikati ya umbwa mwitu, nyinyi mna majina tofauti, nyinyi ni barua yenye kusomeka, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni chumvi, kwamba mujijue mko wa nani. Tumevuka wengi, lakini ujijue uko nani, ujue kwa nini nimevuka, kwa nini ninaishi. Wakati Manoa na mke wake walikuwa, mke wake alikuwa tasa, malaika akamtokea, Mungu akamwambia, tazama wewe ni tasa, lakini nitakupa mtoto, mtoto wa kiume. Mama yake ya Samsoni alienda kumwambia mume wake. Mume wake alimwambia neno moja, akamuuliza, huyo mtu aliyekuambia, alikwambia huyo mtoto ana kazi gani? Kwa sababu watoto wanaume wako wengi, lakini huyu wa kwetu atakuwa na kazi gani? Akamwambia, wende umuombe Mungu, aidha tumuombe Mungu, Mungu amtume ule mtu safari ya pili atuambie kazi ya ule mtoto. Na Manoa aliomba, Biblia inasema Mungu akayasikia maombi yake na Mungu akamtuma ule malaika. Na Manoa alimuuliza swali, huyo mtoto atakuwa na kazi gani? Na malaika alimwambia. Sasa wakati ambako Samsoni wazazi yake walimwambia sababu yake yeye kuishi, watoto wanaume wako wengi, lakini wewe uko special, unaishi juu ya. Na aliposhindwa kujua hilo, Wafilisti walimtoboa macho. Hawakutoboa watu wengine. Watoto wanaume wakati wa Samsoni walikuwa wanaume wengi walikuwepo, lakini walimtoboa macho Samsoni. Kwa sababu gani? Samsoni alikuwa njo elema dangereux kwa upande wa Wafilisti, maana walitoboa mtu aliye na misheni ya Mungu. Aliposahau kujua kwamba kwa nini yeye anaishi, ilimpelekea afie katikati ya safari, anatobolewa macho. Tumevuka kama hatutajijua, kama wewe hautajijua. Tumevuka na walio wengi, lakini wewe ujijue, kwa nini mimi nimevuka? Mimi ni barua, mimi ni chumvi, mimi ni nuru. Kitu cha kwanza cha kukagua, mrudishe Mungu na nafasi yake ndani ya maisha yako. Mungu alikuwa ananiambia, alikuwa ananifundisha. Ana alikuwa na watoto wangapi jamani? Hapana. Kuna mtoto ambaye nyuma, Biblia inasema kwamba alizaa watoto wa kike wangapi? Watatu, na wa kiume wangapi? Pamoja na Samueli. Lakini wakati Ana alimuomba Mungu Samueli, alipombeba hekaluni, Samueli hakurudiaga nyumbani. Wale wengine tano wa nyuma walikuwa waana, lakini ule umoja ilikuwa kama gisi alimwambia Mungu, nitakupa naye. Acha, ni muda mrefu tunamdanganya Mungu. Rudisha nafasi yake. Inawezekana labda umeshakula muda wa Mungu. Yawezekana kwa matoleo, yawezekana kwa kujito, sijui, lakini umechukua wale watano na Samueli ukarudisha. Sisi tunasema Baba, tunamtoa mtoto huyu mikononi mwako kama ana alivyomtoa, na unafika unaenda naye. Ukifika kunyumba, we uende kukingi super kuniuzia. No. Hiyo tunamflate Mungu kwamba atuchungie. Samuel alibaki kanisani. Ni ishara ya kutokurudia nyuma kwa kile ulichokikiri mbele za Mungu. Ili tuishi kujua chenye tunaishi. Kitu kingine, ili tumuone Mungu na ijulikane kwa nini tunaishi tofauti na wengine, turudishe confiance kumioyo ya watu. Kuna mwanamke Mshunami alikuwa ameacha maiti, ameacha magumu ndani ya nyumba. Akaja akakutana na Gehazi. Gehazi akamuuliza, mume wako ajambo, mtoto ajambo? Akasema wote hawajambo. Lakini alipofika kwa Elisha alimwambia, ninaacha maiti. Mkristo ni mtu ambaye unaweza kuwa zaidi ya daktari. Mtu anaweza akakwambia shida yake, mke akakwambia shida inayomwambiaka mume wake, juu anajua utamtunzia siri. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanakufa na mizigo na wako na Wakristo pembeni yao. Kwa sababu gani? Hawana confiance na sisi tena. Tumepoteza ile nuru. Na hata katika magonjwa nini na mahitaji mbalimbali, kuna mahitaji siwezi kuyaombea kwenye public hivi, ni asiri. Lazima tumrepresent Mungu chini ya jua. Watu wawe na confiance na wewe kama Mkristo. Sisemi upastere, nasema mtu yoyote ambaye alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, yeye ni nuru, ni barua na ni chumvi. Usipojua hivyo, tutatobolewa macho tukiwa safarini. Confiance. Tusome kitabu cha Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kisha mwingine atasoma mstari wa 11 mpaka 13, lakini wa kwanza mpaka wa 8. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ya 8 inasema nini? Ndiyo.
Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 8 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale.
Luka sura ya kwanza samani, soma mstari wa 8.
Sura ya kwanza Mstari wa 8 inasema, basi ikiwa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu. Tuendelee?
Hapana.
Amen.
Samani, anza mstari wa 5 mpaka wa 8, samani.
Mstari wa 5 mpaka wa 8. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Nao wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani Katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama pale, utasoma baadaye nimalize. Jambo lingine, watu watatafuta kujifunza kwetu kama watu waliookoka. Biblia inasema kwamba hawa watu wote wawili walikuwa wacha Mungu. Mumesikia sifa zao, lakini Biblia inasema walikuwa hawana mtoto. Alafu aseme na Zakaria alikuwa akiifanya kazi ya Mungu madhabahuni. Kumbe mtu anaweza pita kwenye magumu na asirudie nyuma. Paulo anasema ya kwamba kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni magonjwa? Je, ni kifo? Je, ni njaa? Je, ni kukosa mtoto? Ulimwengu unataka kujifunza, unataka ujifunze. Kumbe mtu anaweza pita kwenye magumu na asirudie nyuma. Maana yake Kristo ndiyo priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimweka Kristo na nafasi ya kwanza, hakuna cha kukurudisha nyuma. Aseme walikuwa wacha Mungu, walikuwa wacha Mungu, walikuwa wacha Mungu. Biblia inasema walikuwa wacha Mungu, walikuwa na sifa, sio watu waliopanga majina. Mungu ndiye anasema sifa yao, lakini hawana mtoto. Alafu Biblia inasema aseme tena wote walikuwa walishakuwa wazee. Elizabeth na Zakaria wana represent ndoa ya watu wenye wanamcha Mungu. Hakuna magumu inaweza kuwatenganisha. Hakuna magumu inaweza watenganisha. Kukosa mtoto hakukuwatenganisha. Walimfuata Mungu mpaka uzee wao. Jina la Bwana libarikiwe. Wao kwao priority haikukuwa vyenye Mungu anawapa. Priority wao kwao ilikuwa Mungu kwanza. Ndiyo ilikuwa sababu yao ya kuishi. Mungu anatupresente, anatuonyesha, anatuonyesha na watu wanajifunza. Unajua wale wenyewe walienda kuma night club. Mission ya mimi na wewe kuvuka katika mwaka huyu, wale hawawezi kuja kwa Yesu bila kujifunza kwetu. Wale watakuja wakifanya nini? Wanajifunza kwetu. Zakaria anamtia mke wake moyo, mke naye anamtia mume wake moyo. Hii ni ishara ya mtu ambaye kama umungu uko ndani yako, umungu uko ndani yako. Na ndiye sababu nataka niseme hivi, ikiwa mume wako, ikiwa mke wako, Roho wa Mungu yuko ndani yake wa kweli, utamjua wakati wa magumu. Magumu itakutambulisha identite yake. Hata rafiki, usiseme huyu ni rafiki wangu wa kuzikana. Ngoja wakati wa magumu utaandika agenda mpya. Gisi kwenye ulikulisha klase watu utaenda kufuta, unaanza huyu, huyu, huyu. Magumu itamkalifie mtu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zakaria na Elizabeth wanatuonesha picha. Soma pale sasa mama. 11 na 10 mpaka 13.
13 inasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Amen.
Soma mstari wa 14.
14 nasema, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu ujana wako wanamtumikia Mungu mpaka uzee. Nafikiri kartie nzima, kila eneo walikuwa sije ya maongezi. Kila mtu alishasema lene wanataka kusema. Lakini Mpaka kudakika ya mwisho walivyomngangania Mungu, Mungu akaweza kuwaondolea aibu. Na Biblia inasema haya yanaandikwa kwa kutuonya sisi wa leo. Dunia inawahitaji watu ambao wamekutana na Mungu kweli kweli, sio watu wanaomprofite Mungu. Watu wanaweza kusimama kwenye mawimbi makali, watu ambao hawatayumbishwa na yenyewe wanapita, watamkazia macho Bwana. Na mwisho Mungu anaendaka kuwaondolea aibu. Kuna kitu kinanibariki. Aseme alikuwa tasa, kisha Mungu akasema mkeo Elizabeth atakuzalia. Huyo huyo atakuzalia. Huyo huyo, simama tuombe Mungu. Huyo huyo atakuzalia. Huyo huyo aseme atakuzalia. Aseme huyo atakuzalia. Akasema na moyo wako utajaa furaha, utajaa kicheko, na watu watajua habari hizo, watafurahi na wewe. Ndugu yangu, tujue chenye tunaingia kufanya ndani ya 2025. Sisi ni wakina nani? Nami ninaomba 2025 iwe mwaka ambao utakuzalia matunda mema. Uwe mwaka utakuzalia mafanikio. Uwe mwaka ambao utakupa kicheko. Uwe mwaka, uwe mwaka, uwe mwaka, uwe mwaka. Mungu aliyemwambia Zakaria, aseme Zakaria, aseme Elizabeth atakuzalia. Nami ninaomba Mungu 2025 ikuzalie, ukipanda mbegu izae, uvune na ukule. Iwe mwaka ambako projet zako zitakamatika. Iwe mwaka ambao Mungu akufute machozi. Iwe mwaka ambao mataifa wao usikuwe na cha kusema, lakini waone yale Mungu anafanya kwenye maisha yako. Uwe mwaka ambao Mungu akuchochee nguvu ya maombi upya, akuchochee kusoma neno. Iwe Mungu akuchochee bidii ya kumtumikia. Iwe mwaka, uwe mwaka, uwe mwaka. Mungu akusaidie. Yale ambayo umevuka nayo unajiuliza itakuwaje? 2025, 2025, 2025. Biblia inasema kwamba wakati message hiyo ilikia kwa Zakaria alishituka sana, maana alizania mke wake ni vile vile, lakini kumbe Bwana amebadilisha kalenda. Baada ya Mungu kuona kwamba umeishi kwa ajili yangu, haukujali aibu yenyewe unavikwa, haukujali watu wanasema nini juu yako, haukujali. Hakuna siku, hakuna siku. Ndugu zanguni, niwaambie kitu kimoja. Wakati uko na focus unamuomba Mungu, unamuomba Mungu kwa hitaji, anza muweke Mungu mbele. Paulo alikuwa na kazi ya kushona ngozi, lakini kilichomfanya nyoka zimuume, sumu isimuue, kilichomfanya bahari isimuangamize, haiko sababu alikuwa anashona ngozi, ni sababu alikuwa anaenda Rumi anabeba injili. Wakati ambako utamweka Mungu mbele, utaprofite na wewe kufanya vya kwako. Lakini Mungu hakulindi kwa sababu ya vile vya kwako. Mungu analinda juu ya vya kwake, na wewe unaprofite kushona ngozi, unaprofite kushona hema. Rudisha confiance kwa mioyo ya watu. Unasema mingi. Wenda 2024 ulikuwa kivunja moyo, kikatisha tamaa. Hatuna watu wanabeba mizigo, hawatuamini tena. Wakristo wanaisha kwa uongo, wanatembea pamoja lakini wanadanganyana. Acha tuishi kama vile Daudi na Yonathani. Kwenye Daudi haiko, Yonathani anamsema vizuri. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Ndoa yako wapagani wanataka kuona, wajifunze kwenye ndoa yako. Ndoa yako wanataka wajifunze kwa hiyo. Kitu gani kinaweza kuwatenganisha?
Pamoja na magumu na mazito, lakini mnashikamana kama Elizabeth na Zakaria. Bwana Yesu, ninalibariki jina lako, ninaliweka kanisa mikononi mwako kwa uweza wa jina la Yesu. Katika kuanza mwaka tuliambiwa mengi. Mtumishi wako alipotuhubiri alituambia, e Bwana Mungu wangu. Na sasa Bwana, kuna wale hawakukua katika tarehe moja, ila Bwana Mungu, kuna sababu ya wewe kutuingiza katika mwaka huyu. Tunaomba Bwana tusitobolewe macho kwa sababu ya kutokujijua tuko wanani, kutokujua identite yetu. Samsoni alipokosa kujijua alitobolewa na hakumaliza mission. Ninakuomba Mungu na Bwana wangu, umesema sisi tunaingia 2025 ya kwamba sisi ni nuru, sisi ni barua, sisi ni chumvi. Utusaidie tujue kuishi, tusifanane na umbwa mwitu. Umbwa mwitu watabadilika kwa kujifunza kwetu. Tupe kujijua sisi ni wanani, tupe kujijua sisi ni wanani. Kila mmoja ajue kwa nini mimi ninaishi leo. E Mungu wangu, Yesu Masia, wauaji waliingia 2025, wachawi waliingia 2025, wafumu waliingia 2025. E Bwana wangu, watu mbalimbali waliingia 2025, lakini ukawaambia wanafunzi, nyinyi ninawaacha msiwe kama wale, nyinyi ni nuru na nyinyi ni chumvi, mko chini ya jua juu ya misheni. E Mungu, ninaomba yo nisijisahau nikafa kabla ya misheni yangu kuisha, nisimalize kipofu wa kutobolewa macho. He Mungu, nikijisahau, wachawi wako pembezoni nami, wenye chuki wako pembezoni na mimi, wasiotaka kuniona wako pembezoni na. Kitakachonilinda ni pale mimi nitajijua niko nani, ndipo wewe utapigana na wanaopigana nami. Unisaidie. Paulo alikuwa anakwenda Rumi, nyoka ikamuuma, lakini sababu alikuwa hajafika Rumi, sumu ya nyoka haikumwangamiza kama ilivyoangamiza wengine. E Mungu wangu, iko sumu ya magonjwa mbalimbali. Kuna sumu za diabete, kuna sumu za kansa, kuna sumu za high blood pressure, kuko sumu ambazo adui anaandaa. Lakini ikiwa Mungu nitakuwa niko na focus na kwenye ninakwenda ni kurepresente chini ya jua. E Bwana wangu, aseme walimwangalia Paulo wakazania ataanguka, lakini hakuanguka. Wakasema Paulo ni Mungu. Yesu, tusaidie tujijue, tusaidie tuwe watunza siri, tuwe waaminifu. Watu wanashindwa kutuamini, kutuambia mazito yao, sababu wanatuona ndani yetu hakuna uaminifu. Tusaidie, tumekudanganya. Kuna mambo tulipresentia, sasa ukifanya hivi tutaleta kama Samuele alivyoletwa na Ana, lakini tukivuka tunarekipere Samuele. E Mungu tusaidie. Asante Yesu, wewe ni Mungu. Yo, aliyefaidika zaidi ni Ana alipokuwa mwaminifu kwako, ulimpa wengine watano. Mara muda mwingine tunajifungia ongezeko uliokusudia kwa sababu tumekudanganya. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wangu. Watu wengi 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 wamekunyima hata muda tena, masababu yamekuwa mengi. Unawaangalia, hawajui kinachowafuata nyuma, hawajui kinachowafuata, hawajui wanavyosagiwa meno, hawajui jinsi kila siku adui anaunua upanga. Yesu Kristo, hawatalindwa na hivyo vyenyewe wanakimbizana navyo, lakini watalindwa na kama wanakimbia juu ya mambo yako. Yesu wasaidie na mimi unisaidie, upate na nafasi tena ndani ya maisha yetu. Tukuweke na nafasi ya kwanza, tukuweke na nafasi ya kwanza. Wewe ulibaki na Samueli, lakini Ana alipata watano.
Ye Yesu, hatuko hata waaminifu kwa matoleo. Sehemu ya 10 tunatoa sababu. Yesu tusaidie. Tukiwa vitandani ndipo tunasema Bwana ukinitoa hapa, ukinitoa hapa. Kila asubuhi Mungu wangu, kila kunapotokea vitisho ndipo tunatoa mapromese za uongo. Tusaidie mwaka huyu tuwe wa kweli kwako. Ondoa ndani ya watu wako mioyo ya unafiki. Watu wanakumbatiana kumbe wanachimbiana shimo. Sisi hatustahili kuwa hivyo. Hatustahili. Sisi ni nuru. Sisi ni nuru. Sisi ni nuru. Sisi ni nuru. Sisi ni barua. Yesu, tusitobolewe macho. Tusitobolewe macho. Tusitobolewe macho. Tusitobolewe macho. Na wewe una mpango na sisi. Ninabariki kanisa lako. Nabariki mwaka huyu. Uwe mwaka usiwe tasa maisha yetu. Huyu mwaka utuzalie. Huyu mwaka utuzalie furaha. Walioambiwa na waganga, acha Mungu wangu, badala ya kilio watoke na kicheko. Yo, haleluya. Bwana, uwatoe machozi ya furaha. Uwatoe machozi ya furaha. Waseme sikukuwa najua kwamba Bwana atatenda hivi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu, tunaliamini jina lako. Acha Bwana kila umoja aende anajua kwamba mimi ninaishi juu ya kusudi, nina mpango chini ya jua na ni lazima nilifikie. Katika jina la Yesu Kristo Masia tunaomba na kushukuru. Amena. Makofi na vigeregere, tusalimiane na twende na amani ya Yesu Kristo.